Ni ukatili wanaofanyiwa watoto, kubakwa, kulawitiwa. Watoto wetu wa kiume sasa hivi wana mazingira magumu sana, na lazima tuweke nguvu kubwa sana kuwalinda hawa watoto wa kiume, kwa sababu nao wana umuhimu mkubwa sana kwa jamii. Na watoto wa kike changamoto zipo ni nyingi sana. Tuna utaratibu wa kulaza watoto wetu na wageni, kulaza watoto na ndugu, kwa sababu familia zetu za Kitanzania asilimia kubwa sisi hatuna uwezo wa kusema una watoto saba kila mtoto akawa na chumba chake, ama una watoto wanne kila mmoja akalala chumba chake. Watoto wanalala pamoja. Sasa na ndani ya kulala pamoja watoto wanafanyana pia ukatili. Yaani unakuta kaka mkubwa anamlawiti mdogo wake ama anambaka mdogo wake. Wakina mama, tupate muda wa kukagua watoto wetu, tusiwe bize sana na maisha ya kutafuta. Watoto wadogo wanaathirika sana na hawana pa kusemea. Ili la mtoto mkubwa kuwafanyia ukatili, kuwalawiti au kumlawiti mdogo wake, hii tumelibaini kwenye wilaya ya Mpanda, tumelikuta sehemu na mzazi hajui, sio baba sio mama hajui, kwa sababu hana muda wa kuzungumza na watoto. Kaka yuko sekondari anamlawiti mdogo wake yuko shule ya msingi. Na wababa mpate muda wa kuzungumza na watoto wenu, kwa sababu masuala haya ya usalama kwa watoto hatuwezi kusema tunaachia serikali peke yake, lazima tuanze nayo nyumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wetu wa kiume wana mazingira magumu kama watoto wa kike walivyo na mazingira magumu, wanalawitiwa sana, na tusipowalinda sasa hivi watoto wetu hawa, baadaye tunatengeneza kizazi cha ajabu.